Haleluya tena. Mwambie mwenzako lazima ushushe nyavu ili upate mpenyo. Lakini jambo la tano ni tii kila ambacho Yesu anakuagiza kufanya, hata kama akili zako zinakataa. Mungu anaweza kuelekeza ufanye kitu, hata kama akili zako zinakataa, wewe tii. Jambo libariki sana. Nipungie mai, nipungie mai. Haleluya. Tii kile ambacho Mungu anakuambia. Ukisoma kuanzia pale mwanzo, anasema kwamba tumefanya kazi usiku kucha. Na huyu kwamba alikuwa ni professional fisherman, anaelewa. Lakini Yesu, sikize, anamwambia Petro mpaka kilindini. Petro anaangalia kabisa, anajua samaki kilindini hawezi kupatikana. Alafu anajua ni wakati huo wa asubuhi au wakati wa mchana samaki hawezi kupatikana. Kwa hiyo kwenye akili zake zinakataa kwamba hii hapana. Haelewi, nisikie vizuri, haelewi, nakataa. Kuna mambo ya imani kwa akili ya binadamu nakataa. Kwa hiyo Mungu anapokuagiza, nataka uhakikishe unapotii, kwa sababu utii, imani inaambatana na utii. Ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupenya, lazima utii. Shida yako wewe ni mbishi. Hata mume wako unambishia, mke wako unambishia, mchungaji wako unambishia, hata Yesu mwenyewe unambishia, bosi wako unambishia. Unaelezwa kabisa, lakini Yesu anakuambia fanya, kwamba tega, akasema tega basi kilindini. Petro anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha na tunajua kwamba samaki hawapatikani wakati wa mchana, haiendi kikanuni. Lakini kwa sababu umesema, na kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu unajua yote, kwa sababu unaweza yote, najua kwamba wewe unaweza. Na sikiza nikwambie, Yesu alitaka aende kinyume na akili za Petro. Sasa Petro alikuwa ni mvuvi, alikuwa yupo pale kwenye shore pale mwaloni, lakini anamwambia nenda paka kilindini, mahali ambapo samaki ni ngumu kupata. Lakini alitaka afanye ili Petro ajue kwamba aliyefanya sio yeye, kwamba aliyefanya sio akili zake, kwamba aliyefanya sio nguvu zake. Nakwambia kama umesoma ukawa na masters, ukawa na PhD, wakati mwingine wako kwenye PhD, wako kwenye masters, wako kwenye degree zao, wako nyumbani hawana kazi. Lakini sikiliza, Mungu atafanya kwa sababu ya degree yako. Mungu atafanya kwa sababu hujasoma. Mungu atafanya kwa sababu ni mwanamke. Yeye akishasema kwamba fanya na ukatii, bila kuambia matokeo yatatokea. Katika jina, haijalishi uko kwenye kiwango gani, lakini matokeo yatatokea. Ananielewa? Sema amina katika jina la Yesu. Sema tena amina. Tunataka matokeo. Haleluya. Akasema Bwana, sema Bwana. Haleluya. Sema Bwana, kwa neno lako nitashusha nyavu. Sijawahi kufanya biashara, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Kama umeniambia nifanye hiki, haleluya, kwa neno lako nitafanya. Kama amesema Mungu, wewe fanya. Mungu akisema ndio, hakuna mwanadamu, hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna chochote kinachoweza kuzuia. Akisema ndio, imekuwa ndio. Akisema nitakubariki, atakubariki. Akisema nitakuinua, kama utatii. Anza kutamka vile ambavyo Mungu amesema. Anza kuona kama Mungu jinsi alivyosema. Mimi kila siku natangaza, ninasema mimi John Nengala sio maskini. Mimi mmoja wapo wa mabilionea hapa Tanzania. Ukubali ukatae, mimi ni bilionea. Ukatae. Siku nikaenda EPZA, nikaenda pale, nikaingia pale, nikasema nataka kuonana na manager wa EPZA aniambie kwamba maeneo ya viwanda, maeneo ya kufanyia vitu sababu pale anasikia kuna mambo, ni anieleze. Nikaingia pale. Sasa naingia pale naulizia, niulize kama ni kwanza na shilingi 100 au hatajua kiwanda chenyewe kinaitwaje, lakini nikaingia pale kwa ujasiri, nikasema nataka ni nani. Nikiingia pale sicheki, ninakuja na sura kabisa, ninaongea kwa sababu najua nimembeba yeye asiyeshindwa, yeye mwenye majibu, yeye akisema ndio, siangalii namtaja au siamtaje, ninaye Yesu. Haleluya! Sikiza watu wa Mungu, upenyo unatokana na Yesu. Wengi wanaenda kwa waganga, wanaenda kutafuta mpenyo, lakini sikiliza, wewe unaye ambaye ni zaidi ya shetani, ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya wachawi. Sikiliza, hujajua tu, ninatabiri mpenyo katika jina la Yesu. Sema amina, unanielewa? Ninatabiri mpenyo katika jina la Yesu. Akisema wewe fanya. Sasa Mungu akaniambia, kama akaniambia tufanye maombi ya siku 45, haikuwa rahisi. Lakini unatii yale maagizo, unashangaa mambo yanayotokea. Haleluya. Mungu akaniambia siku moja tufanye mkutano wa siku 35. Bajeti yake ni milioni 8.
Washirika wako 40. Alafu wenyewe wamepigika. Hawana hela. Alafu nataka kufanya mkutano wa milioni 8. Unafanyeje? Nikatangaza mkutano wa milioni 8, washirika 40. Kwanza wanauliza sasa, mchungaji, mpaka mkutano uishe, si utabaki peke yako? Sasa hiyo mimi sijui. Mimi ninachojua mkutano utafanyika. Watu waje, watu wasije, mimi nafanya. Sasa itakuwaje? Sasa ukifika itakuwaje? Hela akadhabi sijui. Kama nachojua Bwana amesema, nataka nitii ambacho amefanya. Nikaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya na wahubiri wengi kutoka Uganda, wengi kutoka wapi, tukawa tunalipia hoteli. Yaani mambo yakaenda, tukatengeneza jukwaa la pesa nyingi tu, tukatengeneza pale kama tunafanya mkutano siku za 6 5. Tukaenda wiki ya kwanza, hey, watu wanakuja. Wiki ya pili watu wameanza kupungua. Kuna siku najikuta niko mimi mwenyewe na viongozi wa sifa, lakini mkutano unaendelea. Haleluya. Ikaungua busta mbili, sasa shetani imekula kwako, bado tena busta ikaungua, tena nyingine ikaungua spika 8. Mke wangu akanifuata, anambia, baba, nilikuwa nakuangalia tu, najua huku kule hutafika. Kwa hiyo hii wiki ya pili akasema moyoni mwake ananishuhudia sasa, hii wiki ya pili najua hapa uendelee tena. Kwa hiyo kwa vyombo kuungua hapa vyote vimeungua, hapa ndio mwisho. Akashangaa wiki ya tatu imeanza, akasema na mimi nipo na wewe. Tukaenda pamoja na mkutano wa siku 35 ukafanyika, ikatengeneza historia kwa sababu nilitii kile ambacho Bwana amesema, hata kama kwenye akili hazingii, wewe tii. Haleluya. Shida yako wewe ni kwamba hutaki kutii. Unaanza kuuliza. Haleluya. Mungu anakuambia fanya kitu, fanya, achana naye. Hata kama watu waelewe, wewe ndio unajua. Sio wao, wewe ndio umeitwa, sio wao. Sema tena amina, haleluya. Mamilioni walioko hapo, sema amina, haleluya. Sema amina tena, haleluya. Mungu akisema wewe fanya tu. Kama pia Mungu, wewe tii tu, hata kama uelewi, wewe tii, fanya tu. Hauelewi lakini fanya kama Mungu ameniambia, kama nahisi ndani mwangu. Haleluya. Haleluya tena. Nahisi ndani mwangu na kitu. Anakuambia ndio wewe kweli? Ndio wewe kweli? Mimi nasema kabla sijaondoka kwenye hii dunia lazima niache gorofa langu hapa. Yaani lazima, yaani lazima tu. Nitajenga, lazima nijenge gorofa. Yaani lazima tu. Lazima tu. Na mimi nikae kwa juu niangalie watu wanapopita. Upepo unapita. Nimsogelee Mungu kidogo. Lazima tu. Lazima. Sasa wewe kama Mungu akikwambia wewe fanya. Sasa hivi Mungu amenipa mwezi wa kwanza kwenye maombi ya siku 21, akaambia nianze ibada ya maombi na maombezi. Nifanye kuanzia saa usiku. Haleluya. Sasa unaangalia maombi, ufanye maombezi Jumatatu saa 12 unauliza watu watakuja kweli itakuwaje? Hela yenyewe sasa hivi imeshaanza, mimi nimeanza kusema matangazo, si nitafanya hivi, nitafanya. Yaani hela hiyo hamna. Mimi nachojua tu kwamba tarehe 4 ikifika nitakuwa nimetengeneza matangazo 10,000. Nimefanya, yaani hicho najua, afu gari zitapita zitatangaza radio kila mahali hivyo hivyo tu. Na pesa mimi watakuja hawatakuja mimi sijui. Na mimi hata nijalishi, nitahubiria hata mabenchi. Shida iko wapi? Sasa injili nitahubiria kwa viumbe vyote. Nitahubiria watu wanapita hivyo. Kwa nini? Kwanza ninaamini kama Mungu akisema kitu, wewe usiangalie watu watakuelewaje. Achana, ukitaka ufanikiwe, achana watu watakuelewaje. Kuna watu watakuelewa, sasa watanielewa vipi? Mimi naambia mtu, kama umetoka nyumbani kwako hujajua umependeza, haujapendeza. Maana unachokisema? Yaani ukitoka kwenye kioo chako lazima useme yes, nimetoka, nimependeza, niko fit, lazima. Sasa ndio watu watakwambia, mtu anaambia umependeza, kweli? Mimi nikikwambia umependeza, kweli, naambia yaani umechukiza. Yaani hapo sasa chama umependeza, sema asante. Maana hapo ujue umependeza, lazima ujue kwanza umependeza. Haleluya. Haleluya tena. Aliyepewa hilo kusudi ni wewe. Wapendwa, nawaambia lazima vijana mlioko mahali hapa hamwezi kupata mpenyo kama hutatii kile unachoambiwa. Mungu anaweza kuambia imba tu. Yuko mtu mmoja mnamfahamu John Lewis.
Mungu akamwambia huu wimbo aloimba, you are Jehovah, you are milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai, pam pam pam, yu hai Jehova. Mungu akamwambia huu wimbo ndio utakao kutoa, akawekeza. Haleluya. Kuanzia pale John Lisu yuko sehemu nyingine. Piga tena makofi kwa Bwana. Yeye kama wimbo mmoja tu. Tatizo lako nataka uone itakuwaje? Wewe imba. Watu watanionaje? Wanataka kuonaje? Hata sasa wanakuonaje? Kwa sababu kama una hela watu wanakuona ni maskini. Yaani kama ukua unajua wanakuonaje, leo nikwambie, watu wanakuona ni maskini, wanakuona ni choka choka, wanakuona ni ombaomba. Ukitokea tu ambia mtoto, mwambie sipo, mwambie chumvi imeisha. Kwa sababu anajua lazima kama nienda kuomba chumvi, umeenda kuomba unga. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo usiende kuomba chumvi kwa jirani. Mtasema amina. Sasa Hezekia mwenyewe amekaa hapa amekusikia kusema amina kwa sauti, hapo ukienda unakumbuka ulisema. Haleluya. Lakini sasa usome chumvi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akisema fanya Bwana. Halo, wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Hamna mpenyo hivi hivi, lazima ufanye. Mimi kuna wakati nikatabiriwa na mtumishi wa Mungu Nywaka kutoka kule Zambia. Kwa wachungaji wengi. Maskini ya Mungu, watu wakatabiriwa, mchungaji akatabiriwa, utakuwa kanisa kubwa, utakuwa na nini, utakuwa na hiki, utakuwa na nini. Na mimi akanifikia, akanitabiria, wewe utakuwa mwimbaji, nyimbo zako zitaenda watu watakuwa sile wanalia. Nikasema Mungu, lakini kwani unanionea hivi? Yaani wenzangu walikuwa yaani wenzangu walikuwa unalia. Mimi kwani Mungu mimi ni mchungaji? Sasa una mimi kuimba wapi na wapi? Mnaelewa ninachokisema? Wewe kwa unajua ukanungunika. Mimi nishanungunika. Wewe Mungu sasa wewe unanitabiria vipi bwana? Wewe unanitabiriaje mimi nitaimba wakati unajua kabisa sauti yangu mimi ni ya nani? Nitaweza kuimba wapi? Basi bwana, siku moja nikasema niimbe. Nikaimba, nikatoa album, nikatoa album. Napenda kuimba sifa zako, napenda kusifu jina lako, jina la Yesu lashinda majina yote, jina la Yesu kiboko ya mapepo, napenda. Ha. Nikatengeneza CD 1000. Nikaandaa na concert na watu wakaja. CD zile zimeisha kuwagaia watu. Alafu ile video iliyochukuliwa ambayo ilitumia zaidi ya milioni 3, yaani ile nyimbo ile file yote nikaliwa na virus ikapotea. Sasa unaona kwamba inakuwaje? Kwa imepotea. Halo? Halo, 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 halo tena. Lakini sasa Mungu ameniambia, sasa juzi tena nimeshangaa, imekuja tena nyimbo 7 nimezitunga. Nikasema naenda tena, nitarekodi tena. Hivyo hivyo. Alafu uzuri wa nyimbo zangu naziimba kama nikwambia mwenyewe, siku nilikuwa na shida na shida na shida, naziimba mwenyewe. Majaribu ni ya kitambo tu, tukifika mbinguni kwa Baba yatakuwa. Wimbo ndio utunga mimi. Haleluya. Haleluya. Kae najiimbia mwenyewe. Usilie baba, usilie mama, usilie dada, Yesu alikufa kwa ajili yako. Naimba. Najiwekea mwenyewe. Lakini najua kabisa Mungu amesema. Ndio maana natunga. Iko siku tu labda sielewi. Mungu mwenyewe atasaidia watu. Asante kwa makofi. Sio mwenyewe naimba, nikianza wakiimba wanatunzwa. Mimi hata siku moja nikiimba, hata washirika wangu wenyewe hawaji kunitunza. Sasa hii nyimbo ndio Mungu, hii sielewi kitu. Lakini Mungu ananiambia niimbe.
Inaingia akilini? Aingia akilini. Wewe Mungu alikuwa ufanye nini? Fanya. Mimi sasa nimeamua natunga tena, natunga hivyo. Hivyo tu nitatunga hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliniambia niandike vitabu. Kama nitafika kwenye mataifa mbalimbali. Nikaanza kuandika. Kitabu changu cha kwanza niliandika nikiwa Marekani kwa rafiki yangu mmoja, sitamsahau huyo kaka. Nikaa naandika, nilikuwa na zile padi zile za kuandikia. Nikaambia Bwana, I'm writing a book. Alicheka. Unaweza kucheka mpaka ule mtu akacheka mpaka akalala chini. Yaani alicheka mpaka akalala chini kama yaani akinicheka yani kama anaandika kitabu, yaani anasema kuandika kitabu kwanza sio kitu kidogo. Kama maskini alinicheka, akakaambia wewe cheka tu. Lakini namna nilivyocheka mimi naandika kitabu. Ndio hivyo tu. Ndio hivyo Mungu amenipa agizo. Nikaja Bwana, nikaandika kitabu cha kwanza, jinsi ya kutunza wokovu wangu. Kiwa kidogo. Nilienda kufanya uzinduzi Arusha. Nilitoa kopi 500, kopi 1000 na zingine zikatumwa kwa ndege kuja Arusha kwa ajili ya watu wanunue. Wapendwa, vile vitabu nilishia kuwapa watu bure. Nikagawa, gawa tu, gawa hivyo tu, ndio cha kwanza. Lakini Mungu sio anasema Mungu sio Asumani, kwa sababu Mungu alisema. Nikaandika kitabu kingine, vikwazo vya mafanikio kwa jinsi ya kushinda, pisi 1000 vikaondoka vyote. Nikaandika kitabu kingine cha jinsi ya kutunza wokovu wako, pisi 1000, piga 1000 mara 10,000 utapata majibu mwenyewe, zikaondoka zote. Nikaandika kitabu kingine Zaburi 101, jinsi ya kuomba, nikatoa na nyewe kopi kama 500, zimeisha zote. Haleluya. Sikiliza sasa, wewe ndio kuniangalia tu. Mungu kanipa sasa kitabu. Siku moja mtu akanipigia simu kutoka Kongo, Chikajo Nengala, kidogo sina hela, nataka vitabu 200,000 hapo hapo nikapokea. Yaani mara moja nikauza. Sasa lakini nianza kidogo kidogo, sasa hivi inakuwa inaenda. Na mimi hakika iko siku nitaandika vitabu, nitauza vitabu pisi 10,000 kwa siku moja. Sasa Mungu atakuwa pamoja. Na ndio nasema kwamba safari ya kuwa milionea inakaribia, inafika. Haleluya tena, haleluya. Sema tena amina, haleluya. Wewe tii, hata kama uelewi, wewe tii. Nasema hata kama uelewi, wewe tii. Mimi ananiangalia tu hapo. Wewe niangalie tu shughuli yako. Wewe hivyo hivyo utateseka, utapigika. Endelea kuteseka. Halo? Halo? Mimi nishasema sio omba omba wala sio maskini. Yuko mtu juzi nikwambia ushuhuda, aliniambia bwana, asiye bwana mdogo hapa anahitaji 50,000 safiri. Nikaa na hiyo 50,000 kwenye nani? Kwenye simu. Yaani nikakuonyesha kwamba mimi sio mtu mdogo hivi hivi. Nikamtumia nikabaki na buku mbili. Hata una shida. Haleluya. Nasema haleluya. Tii muone Mungu atakusaidia. Halo. Halo. Ondoa macho yako kwa watu. Ondoa macho yako kwa mjomba wako. Ondoa macho yako kwa shangazi yako. Anza kumwangalia Mungu. Na kama hivyo tii, yaweza Mungu atatoa njia mahali ambapo hakuna njia. Lakini nasema Bwana anza kukupa miujiza. Bwana anza kufungua milango kwa ajili yako. Waliokudharau waanze kukuona. Mungu amekuheshimu, akuheshimishe, akuketishe na wakoo, maana inawezekana. Sema tena amina, sema tena amina. Haleluya tena, haleluya. Kitabu changu kimoja hapo nitachokiandika kitazindua na rais hata mmoja wapo siku moja. Haleluya tena. Nasema haleluya. Mwambie mwenzako kila anachomwambia Mungu fanya. Hata kama ingia akilini wewe fanya. Mungu anakuambia kasome, unajiangalia. Una lengo la kuwa na PhD, unajiangalia. Yuko baba mmoja ambaye yeye alikuwa anapiga kokoto. Ipo siku atawaambia, lakini akaamua akasome, sasa hivi ana PhD. Ana nini? Ana PhD. Pale Arusha kuna watu waliotiwa moyo kusoma soma, akaenda akasoma soma, mwingine sasa hivi ana masters yake. Kwa nini? Kaamua. Sasa wewe ndio kukaa hapo. Kwani wafikiri ndio maisha yanaishia hapo? Wewe uliumbwa ukae tu kuteseka. Nimekataa kwa jina la Yesu, utatekeseka. Wenzako wanakunywa supu ya mamba, umekaa tu unashangaa shangaa. Ufike mahali na wewe uweze kufanya vitu.
Haiwezekani kama hujatii maagizo ya Mungu akusaidie. Oh, mimi mwanamke. Oh, mimi sijasoma. Alikwambia waliofanikiwa pekee na waliosoma ni nani? Alikwambia waliofanikiwa ni wanaume pekee ni nani? Halo? Halo? Nasema tena halo. Halo tena.